Na mtazamaji, barabara kabisa, karibu kwa taarifa ambazo tumekuandalia majira ya saa 1. Jina langu ni Emmanuel Maro, karibu kwa taarifa kamili. Na tukianza na taarifa ambazo zimeweza kuchipuka hii leo ni kwamba familia moja na wakazi wa kijiji cha Gishonjo huko Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, walikuwa wamepiga kambi kando ya mto Nyamindi baada ya mvulana wa umri wa miaka 17 kufa maji wiki 3 zilizopita wakitazama bila msaada. Sasa wamefarijika baada ya mwili huo kupatikana jana usiku. Kulingana na msaidizi wa chifu wa lokesheni ndogo ya Gishonjo, Patrick Waweru, kisa hicho kilitokea tarehe 3 Januari mwaka huu wakati Jeshi Murimi ambaye alikuwa akiogelea peke yake mtoni huku nduguye pacha Laban Mshira akitazama kwa umbali. Chifu Waweru alisema mvulana huyo alikuwa mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Difatas na alipaswa kujiunga na kidato cha nne akiwa shule. Akizungumza baada ya mwili huo kuokolewa, amesema kwamba juhudi za wakazi na maafisa wa polisi ziliweza kufanikisha kuopoa mwili wake.
Patrick Waweru, Assistant Chief Gĩconjo. Rĩu bwana Mũrĩithi nĩ tuona mwanake ũrĩa atwarĩtwo nĩ rũĩ thutha wa wiki 3 na rĩu nĩ arutwo na nĩ maobitha borithi na nĩ atwarwo mocarĩ Kĩbugi. Ĩĩ, tũtũrĩte gũkũ rũĩ twethaga mwanake ũcio no ũmũthĩ nĩ rĩonekanire. Mwanake ũyũ atũrĩte e twin brother na mũrũ wa nyina etagwo Laban, na Laban ndarĩ athiĩ cukuru nginya mũthenya wa ũmũthĩ.
Peter Kariuki kutoka mwena wa Gĩconjo. Tutũrĩte twethete mwana thutha wa mũthenya 22 na rĩu ũmũthĩ rĩu twamwona na nĩ tũtũrĩte kũ maita maingĩ mũno atũra andũ arĩa maratwetagithia. Kwĩna mwanake etagwo aba etagwo Mũcĩrũ wa Mboni na aroka aratũngaidi tũkathi tukakinya nginya mĩena ya Ngucuĩ. Ũrĩa monire nĩ Mũcĩra na John ũyũ wa Wangeci toka twamwona toka twambirie gwĩtana tweta atongoria maitũ metura.
Simuthike na gwitũ nĩ Kanjũ na rĩu ũmũthĩ nĩ tuona mwĩrĩ ũrĩa wa mwana ũrĩa wagwĩre ena kĩndũ ndukũ 42 kuma rĩrĩa agwĩre, na rĩu twacoka twamwona igũrũ rĩa ndaraca tũtũrĩte tũmwethete na rĩu ũmũthĩ twamwona.
Tutũrĩte twethe mwana ũyũ kahinda ka mĩthenya 21 kuma rĩrĩa agwĩre rũĩ na nĩ hĩndĩ oneka. Tũracokeria Ngai ngatho ona andũ metura rĩrĩ.
Weru, Assistant Chief Gichonjo Sub-Location. Kwa hakika tulikuwa tumeshinda kwa hii mto Nyamindi tukitafuta huyo kijana kwa muda wa wiki 3 na leo ndio amepatikana. Sasa amechukuliwa na maofisa wa polisi na amepelekwa Kibugi mochari. Alikuwa twin brother na mwingine anaitwa Laban, na huyo Laban hajawahi weza kuhudhuria masomo mpaka siku ya leo.
Peterson Kariuki, tunaenda kutoa mtoto wa mji wa maji, tukienda tunampata hapa panaitwa Pakangi.
Naitwa Phineas Muthike na saa ingine mimi siku ya leo tumempata mtoto ambaye tulikuwa tumekaa muda mrefu tukim
Na kwingineko, mtazamaji, katika taarifa ya utekaji nyara ni kwamba Teresia Dominic, mshukiwa wa kumteka nyara msichana wa miaka 12 aliyekamatwa Kitui katika operesheni iliyoongozwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na maafisa wa DCI kutoka Nairobi. Msichana wa miaka 12 kwa jina Joy Muthoni alitekwa nyara huko Gikomba na mwanamke asiyejulikana akijifanya kuwa mfanyikazi wa nyumba akitafuta kazi. Sonko alitoa zawadi ya 300,000 kwa yeyote ambaye angemsaidia yeye na maafisa wa DCI kumtafuta msichana huyo. Hata hivyo, Sonko alipokea simu kutoka kwa chanzo katika milima ya Kiangulu huko Kitui na kuelekea huko na maafisa wa DCI kutoka Nairobi. Teresia Dominic ambaye ndiye mshukiwa mkuu alikamatwa na Sonko na licha ya wa kutoa taarifa kutozwa, Sonko aliwashukuru maafisa wa DCI na wahudumu wa eneo la Nairobi na kuendesha operesheni hiyo na kupatikana kwa msichana huyo.
Hiyo picha peke yake.
Picha tuwezi mhoji.
Hiyo kuoja.
Na ninataka kushukuru Mungu ni kwa sababu ya marafiki, watu, social media, watu wote waliosikia ya kwamba Joy Muthoni amepotea, tukaweza kushirikiana, kuomba, kumtafuta. Na siku ya leo asubuhi nikaweza kupigiwa simu na mama mmoja akaniuliza kwa nini Joy hayuko shule. Nikamuuliza, kwani umepata Joy? Akaniambia niko hapa Kitui na nimeona Joy Muthoni
Nashukuru siku ya leo ni kwa sababu Joy Muthoni amepatikana. Pia nashukuru ni kwa sababu kuna mama jirani ambapo mahali walikuwa anakaa karibu ndio aliona mtoto akizunguka zunguka akizunguka akirunda randa randa hapo na hajaenda shule. Akajiuliza kwa akili yake, huyu mtoto anafaa kuwa shule na sasa anafanya nini?
Sasa siku ya leo asubuhi kitu kama saa 3:15 niliona msichana anaitwa Triza akakuja na katoto kengine kandoko. Nikamuulizia, mi kama mzazi nilimuulizia umetoa kwa katoto kandoko wapi na ni mtoto wa shule? Akanielezea, tukaongea na mama mtoto huyo Joy, alafu mama akaniambia nikae na mtoto andi atoke Nairobi akakuja, na hivyo ndivyo nimefanya. Mtoto ameunganika na wazazi wake.
So I posted the story kwa Twitter kila mahali, na tukasema pia other parents wakuwe careful because whatever has happened to Joy can happen to any other child anywhere in the country.
Na mtazamaji, ukiangalia kwenye kanda hiyo ni kwamba wazazi pamoja na washikadau wamekuwa wakifurahia kupatikana kwa mtoto huyo. Na tukisonga mbele, washikadau wameitaka serikali kuzidi kuwekeza katika elimu. Wito umetolewa kwa serikali kuu kuzidi kuwekeza katika sekta ya elimu, kwani ndiyo njia ya pekee ya kuhakikisha wanafunzi wanapata maisha bora siku za usoni. Haya ni kwa mujibu wa mbunge wa kaunti ya bunge la kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga pamoja na washikadau wa elimu wakati wa uzinduzi wa ufadhili wa mgao wa basari kupitia hazina ya Affirmative Action. Hata hivyo, mwanaripota wetu kutoka kaunti hiyo ya Bungoma Duncan Koba anatuarifu zaidi kuhusiana na ufadhili huo.
Uzinduzi huu ulifanyika katika shule ya upili ya Mayanja Kibuke, eneo bunge la Bumula, ambapo wanafunzi kutoka jamii chochole wodi 45 za kaunti ya Bungoma walituma maombi na kufuzu, huku hundi ya shilingi milioni 7.2 zikitumika.
Hii ni basari kidogo ambayo tunapewa na serikali na ina cover the whole county. Kama mama county, I cover 45 wards. Mumeona wale wasimamizi wamesimama hapa, na kwa hao watu wote ninapewa milioni 7 to cover the whole county. So I must divide it in 45 wards. Nikishafanya hiyo division, unapata ward itapata watoto 15 ama 20 peke yake. But kama mama, mama ni nani? Si unagawa mpaka kila mtoto apate ile uhondo na utamu kidogo.
Aidha, Wambilianga amesikitikia kero la mimba za utotoni zilizoripotiwa kwa idadi kubwa, miongoni mwao wakiwa ni wanafunzi, huku akiwataka washikadau katika sekta ya elimu kuzidisha ushirikiano na afisi yake katika juhudi za kupunguza visa hivyo.
Ndio maana tuko na hii basari. Actually ni ya wamama na ni ya watoto wetu wasichana warudishwe shule, lakini I've only extended an olive hand kwa sababu tusipopea mvulana, huyo mvulana pia hatasoma na yeye ndiye atasababisha hiyo mimba. Ndio maana mama county nikigawa, nagawa basari kwa msichana na pia mvulana. Tungekuwa tunafuata ministry guidelines, tungekuwa tunapewa wasichana peke yao kwa sababu ya mama county. But because of that, mimba za mapema tumeonelea tujitolee.
Sekta on the right foot. Sisi kama Bungoma, wale watu wanapachika watoto mimba hatupendi.
Mama County, you are here so that these children can be able to stay in school. You are here so that these children can be able to learn. You are here so that these children can be able to do well in class.
Kwingineko, mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga ameitaka serikali kuu kurejesha mara moja bima ya wanafunzi wa shule za upili maarufu UPI. Mjumbe huyo ametaja kuwa kitendo cha kufutilia mbali bima hiyo ni hujuma na mzigo kwa wazazi wakati huu mgumu wa kiuchumi. Majimbo ameyasema haya wakati wa ugavi wa basari kwa wanafunzi wanaotoka familia zenye kipato cha chini na wanaosomea katika shule zilizoko eneo bunge lake, ambapo jumla ya hundi ya shilingi milioni 23 zimetumika kwa ufadhili huo kutoka kwa hazina ya ustawishaji maeneo bunge NGCDF.
I'm not happy about the way walitoa UPI. Insurance ya mwanafunzi kwa shule ilikuwa inasaidia mzazi sana. Mtoto akigonjeka shule, mzazi alikuwa anaambiwa tumepeleka mtoto hospitali, wamemtreat malaria, amerudi kwa shule, saa hii ako na nafuu, insurance imelipa. Saa hii eti wametoa that insurance. Sasa mtoto akigonjeka shule, wanakuita come and take your child to hospital. Maybe it's a national school, mtoto ako Nairobi. How will you move from here to Nairobi to take mtoto kwa hospitali?
Ama wao wenyewe wapeleke mtoto to a private hospital, very expensive, unaambia leta lipa 70,000 shillings. The government is not serious. With immediate effect, it must return UPI. It must return that insurance. And we have told them, it's very unfortunate that this government makes decisions when parliament is closed. They made this one when you are on recess. Because walianza January, the system is out. It's very unfortunate. We are going to give them a rest for their mind as we open on 6th, this parliament. We are going back to parliament on 6th.
Duncan Kwoba, Majira ya EBN, County.
Na mtazamaji, shukran Duncan Kwoba kwa ripoti hilo. Na tukisonga mbele mtazamaji, baadhi ya wakazi wanaoishi ndani ya jumba ambalo lipo kwenye eneo la Changamwe hivi leo nyumba zao zimeweza kugeuka mahame baada ya shughuli za ubomoaji kuanzia kwa minajili ya mradi wa serikali wa kujenga nyumba za kisasa. John Karanja ambaye msimamizi wa shughuli ya ujenzi wa nyumba hizo huko Pwani ameelezea tayari walikuwa wamewapa wananchi ripoti katika kipindi cha mwezi mmoja kuhama kabla ya shughuli hiyo kuanza. Vilevile baadhi ya waathiriwa wameweza kutoa malalamishi yao kwa kukashifu jinsi walivyofurushwa alfajiri na kuwa walisubiria uamuzi wa mahakama kwa ombi walilowasilisha kotini. Familia zilizoathirika zaidi ni takriban 18 ikihusishwa kina mama na watoto. Mbunge wa eneo bunge hilo Omar Mwinyi na diwani wa jimbo hilo Bernard Ogutu wameweza kuwa mstari wa mbele katika kuwafariji walioweza kubomolewa nyumba zao.
Mimi ni mmoja wa wale viongozi, pia ni mkaaji hapa National Housing, na hakika leo ni siku mbaya sana ambayo tumeamka na maaskari wamejaa kila mahali, tunabomolewa manyumba sababu wenyewe hatuelewi, kwa sababu wenyewe watu walienda kotini, koti itasema status quo remain. Hiyo ni kumaanisha kwamba tuendelee kwanza mpaka koti itakapoamua vile itakavyoamua, lakini upande ule wa serikali wanatuambia kwamba wako na court order ambao wanasema imewaruhusu kufanya ubomozi huu. Sisi hatukatai kama ni mambo ya kubomoa manyumba, lakini kwa utaratibu, kwa ile njia ya kibinadamu. Na tunasema hapo awali ni process ambayo imeanza kitambo, na tumekuwa na stakeholders meeting, tumekuwa na mheshimiwa mbunge wetu ambao hata kwa sasa yuko site, MCA wetu tumekuwa naye kwa site, tuko naye, na pia hata county commissioners wamekuwa involved kwa hii maneno.
Kusimamia affordable housing and market. Na kwa sasa siku ya leo tuko hapa kuleta contractor in one of our sites hapa Changamwe NSC site. Kuanzia asubuhi tumekuwa tumemobilize contractor ndio aweze kuchukua hii site ambayo alikuwa na changamoto kidogo kuichukua kwa sababu kulikuwa na watu wawili watatu ambao hawakuwa wamepeana nafasi ya
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, mwalimu mkuu wa shule upili ya St Mary's Yala Victor Makanda amepokelea vyema mtaala mpya wa elimu wa CBC kuendelezwa katika shule za upili. Akizungumza na wanahabari afisini mwake mapema leo, Makanda ametaja kuwa mfumo huo utawafaidi wanafunzi kwa ujumla kupitia michezo, sanaa, sayansi na masomo ya ambayo ni lazima. Hata hivyo, Makanda amewashukuru wanafunzi wa zamani wa shule hiyo maarufu Yoba kwa kuendelea kuwatia motisha wanafunzi na walimu waliotia fora katika masomo yao kwa kuwa zawadi pamoja na kupeana sare za michezo.
In holistic growth in academics, which is our core function and co-curriculum. And this is actually in line with the new curriculum that is coming called CBC. And I believe when the time comes, and I'm happy the government is proposing starting bringing CBC to high school, our school will have the three pathways. Sports and art will be one of them, apart from STEM and social sciences. The support we get from our parents. This school currently has around 2,800 boys, including Form 1 who are around 780 by today. The parents still have confidence in St. Mary's School Yala. They have continued supporting us in all aspects by paying fees in time, by supporting our programs in various ways, visiting and wishing us well.
I also want to appreciate the role played by YOBA, which is Yala Old Boys Association, which has been very supportive in academics by awarding our top students. Last year they did award our students to a tune of 800,000. And they gave rugby sports equipment worth 100, rugby equipment worth 100,000.
Wadau katika sekta ya mazingira na uchukuzi kaunti ya Mombasa wameanzisha kampeni dhidi ya utumizi wa nishati safi kama njia mojawapo ya uhifadhi mazingira salama, wakiongozwa na waziri wa uchukuzi kaunti ya Mombasa Dan Manyala. Wameunga mkono kuzingatiwa kwa uchukuzi unaotumia nguvu za umeme na miale ya jua sawia na kuzindua kwa uchukuzi wa baiskeli katika miji ili kupunguza moshi ambao unaotokana au kujulikana kama kaboni utokao kwa magari yanayotumia petroli au diseli. Hata hivyo, wameshinikiza hamasisho zaidi kwa wakazi ili kukubali mifumo mipya ya kuhifadhi mazingira ili kuchangia hewa safi nchini.
Tunajaribu sana kuencourage zile use of clean energy means of transport. Sana sana tunajaribu kuhakikisha kuwa hatuna sehemu za kutosha za pedestrian ama wale watembeaji wa miguu, na tumejaribu pia ku come up na ideas kama zile cycling lanes. Mfumo wa usafiri inachangia pakubwa sana kwa uchafuaji wa mazingira, kwa sababu baadhi ya means of transport ama mfumo wa usafiri, tukiangalia magari, tukiangalia ama tuktuk ama pikipiki, zile zenye tuko nazo sasa hivi ni zile za
Lazima tusukume watu kufanya ubunifu katika masala haya, kama vile tumeona baadhi ya bunifu ambazo zinatumia sola katika ile hali ya kupika ama kuhifadhi, kutengeza freezer ama kuchemsha zile sausage ambazo ziko barabarani. So pia ni fursa kuambia vijana, kuambia wakazi wa Kenya ni vipi tunaweza tumia njia bunifu ku incorporate ile clean energy ili tuwe na sisi tunatoa mchango wetu katika kuhifadhi mazingira.
What we do is we want to eliminate the need to use charcoal entirely. And pia tunawasaidia wachuuzi ambao already they are using the charcoal and they have their own trolleys. So hata wao tunashirikiana nao kutumia their trolleys.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, kwingineko, serikali imepata pigo kubwa baada ya mahakama kupiga marufuku Baraza la Usalama wa Kitaifa kupeleka maafisa wa polisi nchini Haiti. Akitoa uamuzi huo siku ya Ijumaa hii leo, jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita alisema njia iliyotumika katika mapendekezo ya kutumwa ni kinyume cha sheria, ni batili na ni batili zaidi. Alisema Baraza la Usalama wa Kitaifa halina mamlaka ya kisheria ya kupeleka maafisa wa polisi chini ya sheria, akiongeza kuwa linaweza kufanya hivyo tu na vikosi vya ulinzi. Hata hivyo, mnamo Oktoba 24 mwaka 2023, Jaji Mwita aliongeza amri ya kusimamisha kutumwa kwa maafisa hao hadi Haiti kwa misheni kulinda amani, ikisubiri kuamuliwa kwa kesi iliyowasilishwa na kiongozi wa chama cha Third Way Alliance Ekuru Aukot. Aukot ni mwenyekiti wa chama ambacho ni chama Mururu Waweru walikuwa wameteta kuwa kutumwa kwa maafisa wa polisi hakukusudiwa katika katiba kupitia kwa wakili Charles Midenga.
Manner currently intended for deployment of police officers is unconstitutional, null and void. The court has emphasized that if any deployment is to happen, then it has to respect section 107, 108 and 109 of the National Police Service Act. The original intention went through the National Security Council. The court has said that the National Security Council cannot deploy police officers. The National Security, it has to respect section 107, 108 and 109, which requires that we have an agreement, a reciprocal agreement with Haiti. We have to have that gazetted, and then the request has to go to Parliament for approval.
Date the power of the council, they could deploy outside Kenya. Otherwise, there is every reason why when we were doing the constitution, writing this constitution, we renamed it from a police force to a police service. And in fact, it's a government parastatal called KIPPRA that actually undertook a detailed investigation on why we must change the name of the police force before the new constitution to a police service so that it can serve here. And I like to give practical examples. I come from a place called Kapedo. Maybe many of you have heard about Kapedo. It's a battleground. People being killed every other day. There is no enough police Police service there. So really, what wisdom could possibly have driven President William Ruto to make that roadside declaration that Kenya police, who are very inadequate in our own country, could be deployed to another country, to a gangster, to a gangland, basically. So I think I'm very happy that the judge has outlawed that declaration. He has also clearly stated that laws, processes must be followed.
Na mtazamaji, kwingineko, wawakilishi wadi wa kaunti ya Nakuru wanataka wanasiasa katika kaunti hiyo kutohujumu mamlaka ya bunge ya kusimamia mamlaka hiyo ya bunge. Wajumbe zaidi ya 50 wa bunge hilo wanasema kazi za wawakilishi wadi zimewekwa wazi katika katiba na hata hivyo hazitayumbishwa kisiasa. Matamshi ya wawakilishi wadi hao yanajiri siku chache baada ya seneta wa Nakuru Tabitha Karanja kutaka gavana wa Nakuru Susan Kihika kutimuliwa kutokana na mzozo wa hospitali ambayo ilikuwa ya War Memorial ambayo imekumbwa na vita.
So kutuchukulia hivi hivi as if MCAs are just spanner boys that you just give directions, go and do this, go and do that, and then expects us to be able to do, it is very, very unfortunate. And now we want to tell our senator that we all elected. She was not the only one who was elected. Every member, even if our position is an MCA, we need the respect. We were also elected by wananchi.
Anatuambia tufanye impeachment na haja-address sisi kama assembly. So we are very, very disappointed as a senator for Nakuru. Ana address mambo kule nje na hakuji katika bunge. Kwa hivyo senator, njoo katika bunge la Nakuru.
Let her come and occupy that seat which is there. Then she will address us, and as our leader, we shall listen to her. She has said that we are the first to do oversight. She comes second. Why has she not consulted us, as being the first oversight team, and then she will do her part as the second
Na mtazamaji, tukihamia kwenye kaunti ya Uasin Gishu, uhasama wa uongozi kaunti hiyo unaendelea kutokota huku mahakama ya juu zaidi ikitarajiwa kutoa uamuzi dhidi ya kesi iliyowasilishwa na wabunge wateule wa kaunti ya Uasin Gishu kuhusu lalama zao katika kaunti hiyo waliopinga kutimuliwa kwao na mahakama kuu ya Eldoret mwaka jana. Wabunge hao ambao ni wawakilishi wadi sasa wanawalaumu mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi, mwakilishi wa kina mama kaunti hiyo Gladys Boss Shollei, hata hivyo na mbunge mteule Joseph Wainaina, na kwa masaibu yao kupimana nguvu ya kisiasa katika kaunti hiyo. Wabunge hao ambao ni wawakilishi wadi wa kaunti waliteuliwa wakisema kuwa wanahujumiwa kisheria licha ya mahakama kutoa amri kuwa waapishwe mara moja. Wabunge hao wamemtaka Rais William Ruto pamoja na uongozi wa kaunti hiyo kuingilia kati kuhusu swala hilo ili kuweza kutoa suluhu mwafaka.
Sababu rais ni mtu wa kusema na kutenda, yeye alitimiza na tunasema abarikiwe na asante sana. Lakini hapa katikati watu walikuja na interest yao wakisema ya kwamba kuna supremacy baina ya viongozi wawili wa jimbo hili, ya kwamba Mheshimiwa Oscar Sudi rafiki yangu na Mheshimiwa Shollei ati wanalumbana kwa sababu wanang'ang'ana wao kwa wao. Na hiyo ndio imetucost siku ya leo. Unapata ya kwamba sisi tumewachishwa kazi kwa sababu ya vita ambayo haituhusu sisi.
Philip Muigei alitusimamisha kazi Septemba. Hakukuwa na barua ambayo inatoka kotini ya kusema MCAs nominated wasimamishwe kazi na watolewe kwa payroll.
Haijakuwa rahisi, na tunajua Bwana President, wewe hujaelezwa ukweli wa mambo ya Uasin Gishu County. Wainaina anatukula upande hii, Bwana Sudi anakula pande hii. Sasa tutaponea wapi jamaa?
Ni pesa imetembea na supremacy battle ya Mheshimiwa Oscar Sudi na Mheshimiwa Shollei. Wao wenyewe ndio wanashindana na nashindwa wanashindana nini? Kwa sababu wao wanatakana kushindana kule kwa bunge, si kushindana kututesa watoto ambao hatuna hata mama. Tuko na Mungu na Mheshimiwa Rais kama wakili wetu. Mheshimiwa Wainaina Joseph Kafaiko Queens Garden, yeye hajasimama na jamii yetu ya Agikuyu katika kaunti hii. Amepeleka ubinafsi yake, ametuachilia sisi. Tunakuomba ya kwamba hata wale ambao walipatiwa nafasi na koti kwa mlango ya nyuma, wewe rais ingilia kati na utuokoe, kwa sababu mahakama yetu pia imeingia katika mambo ya ufisadi.
Nataka kuuliza Bwana Sudi, tafadhali, tafadhali kuwa na utu jamani, wacha kutunyanyasa. Wakati ule governor wa Kawira alipokuwa ananyanyaswa pale kaunti ya Meru, wewe mwenyewe ulitamka ukasema hata wanaume hamna haya kunyanyasa wakina mama. Mimi nataka kukurudishia hilo neno kwamba Bwana Sudi, umesahau kwamba unanyanyasa wakina mama hapa Uasin Gishu County.
In that list we have nominated MCAs ambaye ni kabila mmoja.
Kati yao ni Mkikuyu peke yake. The rest are Kalenjins.
Muslim, we are bitter. I don't know what to tell the Muslim people. So we are begging and asking the president to consider and see that we didn't nominate ourselves, we were nominated.
Na wale wanatuondoa tunawajua, wanajipiga kifua ya kwamba wao wanatumia pesa yao, lakini sisi tuko na Mungu na wakili rais atuokoe asubuhi saa 6.
Na kwingineko katika kaunti ya Kwale, gavana wa kaunti hiyo Fatuma Achani amemtaka kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye pia ni kinara wa muungano wa Azimio kumwomba msamaha ndani ya siku 7 kutokana na madai kuwa kinara huyo alitoa matamshi ya kuashiria Fatuma Achani ni mkewe waziri wa madini Salim Mvurya. Kupitia taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na msemaji wa serikali ya kaunti hiyo, Gavana Achani ametaja kauli ya Odinga kama inavyokandamiza uongozi wa kina mama nchini na kuendeleza dhuluma za kijinsia. Vilevile, baadhi ya viongozi wa kidini na wanaharakati katika kaunti hiyo wamekashifu matamshi ya Odinga wakisema yamelenga kuhujumu ndoa ya Achani na kusababisha migogoro kwenye familia za gavana huyo na waziri Mvurya. Odinga alikuwa akizungumza baada ya kuombwa radhi na seneta wa Kwale Issa Boy na mbunge wa kike Fatuma Masito ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa ukaribu na gavana Achani licha yao kuwa mirengo tofauti ya kisiasa.
Nimemwambia wewe jamaa, ile fununu nasikia, manake mimi niko na sikio pande hii. Nasikia wanasema ati wewe unamwingia pande ile sana kwa huyo mama unamkaribia yeye sana, na unajua huyo ni bibi ya Mvurya.
Tunasema kwamba sisi viongozi wa kidini, mkono wa sheria utumike. Wale ambao wanasimamia uadilifu katika sheria, sisi tunasema alilotamka ni hate speech. Kwa nini amtukane mama? Sisi Waislamu tunajua kwamba dini yetu inatupa muongozo kwamba tuheshimu wanawake.
Alafu tena tunasema mambo aliyosema Raila jana, alitumia mambo na GBV. Ametunyanyasa sisi wanawake. Kwa nini azungumze mambo yale akiwa ndani ya Kwale County? Yeye tunamheshimu na yeye tuheshimu wanawake. Ametudhalilisha wanawake wote na tuko na uchungu.
Watu wakija Kwale wauze sera zao, wasiingilie personalities. Marriage ya mama inahusu nini siasa za ODM? Marriage ya mama inatoka wapi na siasa za ODM? Tulihuzunishwa na jambo hilo. Kama kiongozi ambaye ni wa kitaifa, huru si vema kuanza kuingilia ndoa za watu.
Ni maamuzi ya Kwale County kwa waume, kina mama na vijana na watoto ambao wana kura zao, ambao walienuka kenda kampigia. Kwa hivyo Fatuma Achani ni maamuzi ya Kwale County.
Hatutaruhusu kama wanaharakati wa kijamii bila kuegemea mrengo wote wa kisiasa, wa kijinsia ama wa kinamna yoyote ule, kuruhusu matamshi ambayo wakati wa uchaguzi wa 2023, 2022 kumradhi, yalikuwa ni miongoni mwa maneno ambayo yalileta mshawasho.
Na mtazamaji, uchunguzi wa maiti ambaye ni ya mwanafunzi wa chuo kikuu aliyekuwa katika chuo kikuu aliyeuawa kwa jina Rita Waeni Mwendo ulifichua kuwa alinyongwa na baadaye kukatwakatwa na kukatwa kichwa. Mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor alisema mnamo Alhamisi Januari 25 kufuatia kukamilika kwa uchunguzi wa maiti katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City Mochari huko Nairobi. Familia ya Waeni aliyeuawa Alhamisi ilikuwa imetambua kichwa cha binamu aliyepatikana kutoka kwa bwawa kuwa cha mwanamke huyo. Hii ilifanywa kupitia paji la uso wake, nywele na malezi ya meno. Hatua hiyo iliwapa wanapatholojia wakiongozwa na Chief Taivo Daktari Oduor ambayo aliweza kutoa mwanga kuhusiana na kifo hicho cha Mweni.
There were bruising on the scalp, which to me looked like caused by a blunt object. And then upon looking at the neck structures, we also saw some fractures of bones, which are usually very important in homicide. One of the bone is called hyoid bone, which was fractured. Then there was what is called thyroid cartilage also, which had some fracture and hemorrhage. So from all this, I can comfortably conclude that what caused the death of that young lady was strangulation, after which she was decapitated.
Na mtazamaji, taarifa zingine zitakujia mwendo wa saa 3 zikiwemo kesi ya Jack Maribe ambayo inamwandama, ambapo sasa mahakama imeweza kutoa hukumu yake, kuahirisha hukumu yake hadi ambapo kesi itatajwa mwezi Februari. Hata hivyo, mtazamaji, kwingineko ni kwamba mahakama imeenda kusitisha tozo la ushuru humo nchini, ambao ni taarifa ambazo ziko jikoni. Mtazamaji, mwendo wa saa 3 utarejelewa zaidi na Cynthia Nanjala. Usiende mbali. Jina langu ni Emmanuel Marwa na kutakia usiku mwema. Tupatane hapo siku ya Jumatatu majira ya saa 5:30 katika kipindi cha Gatuzi Langu. Kuwa na wikendi njema.